Buda, mambo mzima? Mbona buda siku hizi sikuelewi. Kazini kwako wenyewe huonekani. Unajua hata Sharukani mwenyewe anakutafuta. Kazini hawakuoni, huonekani kazini kabisa. Na umekuwa kimya. Vipi sikuelewi? Au kuna kitu nimekukosea? Maana sikuelewi siku hizi. Au kwa vile nilikukataa. Mbona wanawake wako wengi? Unaweza tu ukamuita mwanamke akakuitika wito wako na mambo mengine akaendelea. Sio lazima mimi.
Najma, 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 Najma. Tumekutana tena muda mrefu, tumekutana leo unazimia Najma. Najma.
Bwana ndugu yangu, nashukuru kwanza kukutana na wewe kwa sasa hivi, na naamini kukutana na wewe huenda matatizo niliyokuwa nayo mimi huenda yatapungua, na kutokana na sifa ambazo nilizozipata juu yako wewe, ni kijana ambaye kwanza kwa muonekano wako mtu aweze kukuzania kwa majini ambayo unayomiliki. Umesikia? Nimesikia unamiliki jini Maimuna, nimesikia unamiliki jini Subiani, nimesikia unamiliki jini Kipompula, sio Kipompula, Kigwagula. Kwa ndugu yangu, kwa sifa ambazo nilizozipata kwako, wewe unaweza kanisaidia ndugu yangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Hebu tuachane na hayo majini hayo. Hebu tuingie katika point. Wewe shida yako hasa nini?
Ndugu yangu, kwanza utaweza kwanza kazi, kwanza nataka nijue kwanza wewe kazi utaiweza? Sio nakusifia sifia mtani nakupa sifa sifa, oh, kama jinsi anavyoziiti Zuchu, oh, hani na wewe ukajikuta wewe ni mwamba. Uzuri kazi yangu huwezi kuifanya ndugu yangu.
Hebu tuachane na hayo maneno mengi. Ushanielewa?
Nakuelewa.
Mimi najiamini. Uganga wangu mimi sio wa kupewa, unajua.
Sasa ndugu yangu sikiliza. Hapo kwanza hamna watu wanaweza kusikia kweli hapa. Ipo hivi.
Tuendelee. Hapo onekana.
Mimi ndugu yangu mimi kuna mzigo nilipewa na washikaji fulani hivi mbavu mbavu, yani kama unaona kama kina Jablanti wale wanakaa nyuma kwa kina Konde Boy wale, wewe miemba kama ile. Sasa kuna mambo mwamba mmoja amekaa hivi mwanangu amepinda black nani, yani ananitisha. Kuna mzigo walinipatia bangi. Umeelewa? Bangi walinipatia bangi. Tena walinipatia bangi kutokana na muonekano wangu na virastarasta vangu, wajua kabisa mimi ni msela ile ile nginja nginja nini, kumbe mwenyewe mimi mchumba tu Zuchu, yani kama unaona Zuhura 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 lomba lomba ani yani ndio mimi yani, sio umenielewa? Sasa ndugu yangu, mimi nachotaka ufanye kitu kimoja, yani unifanyie dawa wale washikaji, yani watu wasinikumbuke katika maisha yao, sio umenielewa? Hata wakiniona yani, wakiniona wakinikimbiza, sijui nilipopotelea nilipoishia, yani wasinione kabisa yani.
Hiyo imeisha, yaani hiyo imeisha kabisa yani. Si ushanielewa ndugu yangu? Kama nilivyokuambia kuwa mimi uganga wangu sio wa kugewa kabisa. Ushanielewa? Hiyo ndoa shaka.
Huu uganga wako ni wa kurisi yani.
Wakulisi wa kupewa, yani uganga wangu mimi nimeoteshwa. Kwa yani nilivyokuona tu kajua huyu shida yake nini. Kwa hapo ukawa unajimaliza maliza maliza, ishaona kabisa.
Hapo kidogo umenichanganya. Yaani namaanisha yani wewe ulipokuwa mdogo yani wewe ukuzaliwa ulioteshwa yani shambani nini ukawa mganga.
Amini kwamba sema nini unajua?
Ya.
Simwage mchele katika kuku wengi. Sijui ushanielewa. Mimi najiamini na naamini uganga wangu.
Nishakuelewa kabisa. Naelewa
Hilo ndoa shaka.
kabisa. Yaani mimi sikupingi yani.
Shida si ndio hiyo?
Yaani kwa jinsi wewe ulivyo kweli inavyoonekana wewe mfupi mfupi unaonyesha uganga wako noma kweli unaweza kanipoteza nikaonekana mimi mwenyewe mfupi. Unajua mimi ni tolu. Ukanifanya kama mfupi wewe kama ndunje fulani nikapotea yani wakaniona kama sisimizi au kitoto. Yaani ndio kile kitoto. Ndio nataka iwe hivyo yani.
Baba, yani ogopa watu wafupi.
Sawa sawa, nakuelewa.
Ushanielewa? Oh, sisi tuna mambo mazito sana yani.
Afu nyinyi ndo mligundua ngazi nyie. Ah, nyie mna mambo mazito nyie. Yaani mmegundua ngazi mkwenda kupanda mahindi. Ah, sasa nyie mna ngazi. Ah, nyie noma.
Acha maneno yako mwanangu, sema nini? Mimi nishakuelewa.
Sawa.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa kuhusiana na hilo jambo ambalo wewe umelizungumza, ili mradi tukate mizizi yote hao watu wanaokuwa naye Zuchu sijui nini na nini, ili mradi tuamalize.
Kwa hiyo sisi Sasa ndugu yangu wewe ndo uniambie sasa ni lini ratiba yako imetulia nini unakufanyia mambo yangu makorombezo unanikunyanga unanikunyunga wewe na kwa fresh.
Mimi ukiniambia lini unakosea. Mimi hata hapa hapa naweza nikamaliza mzigo.
Ah, dia hapa kaka.
Ushanielewa? Ndio maana nakwambia najiamini. Ila muhimu zaidi uje Kilingeni.
Basi sawa.
Au sio?
Kilingeni kwako unapapata, si ndo pale pale hujahama pale?
Pale pale mimi nihame niende wapi?
Basi sawa ndugu yangu, wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Nusu niulize naelekea wapi wakati Mission Town.
Basi sawa, inshallah shehe wangu mimi nitakuja pale kifika wakati unifinyange, uniweke, uniweke, unibandue, unibandue nitoke pale mwepesi.
Ushanielewa? Hayo masuala ya kubanduana hebu achana nayo. Mimi nitakupa dawa ambayo hiyo dawa wewe mwenyewe utaielewa. Hapo masuala ya Zuchu sijui nini na nini.
Basi sawa ndugu yangu.
Oh, ondoa shaka kabisa.
Mimi Zuchu tu mbona.
Acha habari zako bwana Zuchu.
Sawa.
Utakuwaje Zuchu mtoto wa kiume? Kwa majina naitwa Rashid Hamis Juma KA la JOJ the King. Oya, Bongo Hood kutamu, asikwambie mtu. Bongo Hood kutamu. Kifupi mimi ni msanii, mwigizaji, pia mwimbaji, pia ni director, mwandishi wa story. Napenda sanaa. Kama napenda sanaa, pia nawapenda waigizaji wenzangu kama mimi. Ninachoomba, jaribu kuingia katika akaunti yetu ya YouTube, utakuta pale Bongo Hood TV. Like na comment na kushare pia. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya hayo tu kwamba tunahitaji support zenu nyingi tu za kutosha, kwani nyinyi ndio kila kitu kwetu. Ila kidogo tu nataka niwape La J Classic, mimi nakuja na hii sio kama Mimcax, ukweli nawaambia, bange situmii wala pombe kali sinywi, kijiweni natamba tena natulia, defender kiingia kila mtu yake njia, mtaani wanani dis kila kona kiingia, eti najivunia kati sina hata mia, demu wangu kanicheat hakika naumia. Oa kionjo tu, au sio? Tukutane Bongo Hood TV.